Utalii nchini sasa umekwenda juu zaidi, na sasa hapa Kilimanjaro tunapokea wageni wengi, na sasa hivi ni season na hakuna nyumba za kulala za wageni, kote kumejaa. Sasa hivi ni kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Kuna kampuni nyingi sana za tours, lakini mambo yao sio mazuri kama ya Zara, na Zara inaongozwa na mwanamke. Kwa hiyo kipindi hiki ni season ya 5 tunakwenda Twende Zetu Kileleni. Kwa hiyo na mimi sasa niseme tu, katika wale watu ambao wamepanda panda wakafika mahali wakarudi, ni pamoja na mimi. Na niliwaahidi waheshimiwa mabalozi mwaka jana kwamba tungepanda wote, lakini tukapata dharura hatukupanda. Sasa safari hii katika wale watu wanaopanda siku moja, siku mbili na zile nyingine, na sisi tutakwenda. Na tutakwenda kulingana na uwezo. Tutapanda ile siku ya kwanza, tukiona bado tuna nguvu tunaongeza siku ya pili. Tukiona tuna nguvu tutaongeza siku ya tatu. Lakini tukiona hatuna tutarudi.
Toa shukrani kubwa kwanza kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusukuma kwenye mambo ya utalii mpaka tulipofikia. Watalii wanakuja na hii ni high season sasa hivi, wageni wanakuja wa kutosha. Mama, asante sana, asante, asante. Jambo la pili ni kwamba tumezindua leo rasmi Twende Zetu Kileleni kwa ajili ya Disemba. Napenda kuwakaribisha watu wote wa Tanzania wote muweze kuja tushirikiane wote pamoja, kwa sababu Twende Zetu Kileleni ni kuweza kuenzi mlima wetu, na mlima umepata tuzo juzi kwa ajili ya the best mountain in the world. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kusema kweli, na tuseme kwamba Watanzania tunaomba muje kwa wingi muweze kupanda mlima wa Kilimanjaro na sisi. Kama vile RC alivyosema, unaweza ukaenda siku moja au siku mbili au siku tatu ukarudi, sio lazima uende mpaka kileleni. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania na waandishi wa habari muweze kulitangaza hili jambo, waweze tupate Watanzania wa kutosha wa kupanda mlima wa Kilimanjaro.
Pia wenzetu wa ZARA Tours tunawapa hongera. Mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana, na ndio maana pia mmepata tuzo. Hongereni sana kwa tuzo. Lakini mmekuwa machampion kuhakikisha kwamba watalii wengi wa ndani lakini pia wa nje wanakuja kutembelea kivutio hiki cha Mlima Kilimanjaro. Kwa kweli jukumu hilo ambalo mmelifanya, mmeiongezea pia kasi serikali ya ukusanyaji wa mapato kutokana na wale watalii ambao wanaingia ndani ya hifadhi yetu ya Mlima Kilimanjaro.
Tanzania 24 Digital. Beyond the mainstream. Beyond the mainstream.